Vya watoto vile vile.
Mm.
Wanasema na makala imeandika zaidi ya 10,000 wanasema.
Twende.
Akaambia sisi hapa Waafrika nani Kleist sasa anamjibu Kwegi Aggrey, Dr.
Ni nani huyo? Ni nani?
Aggrey. Akaambia sisi hapa tunawakilishwa na Father Gibbons kutoka Minapi Mission. Akamuuliza, je, wazungu wana chama? Akasema wazungu wana chama, European Association. Wa Asia akasema ipo. Waarabu wote wana vyama, ila nyinyi Afrika. Akaambia Kleist lazima muwe na chama, lazima muwe na chama. Lakini ikamchukua Kleist miaka 5 mpaka 1929 ndipo alipoanzisha, alipokusanya wenzake wakaanzisha African Association. Na mkutano huu, hiyo nyumba mpaka leo ipo kule Mission Quarter. Hii nyumba ilikuwa ya Mwalimu Cecil Matola, kwa mwalimu wa shule yule yao. Cecil Matola akafanya mkutano nyumbani kwake. Hii nyumba baadaye ikaja kununuliwa na John Rupia, iko mtaa wa Masasi kule Mission Quarter. Siku moja mwende mkaitizama, lakini toka kidogo imebadilika, si kama ilivyokuwa. Cecil Matola akachaguliwa kuwa rais wa African Association, katibu akawa Kleist. Alafu wajumbe wengine alikuwepo Ibrahim Hamisi, alikuwepo Mzee bin Sudi, alikuwepo Zibe Kidasi, alikuwepo Ali Saidi Mpima, alikuwepo Suleiman Majisu, Rais Keskusi na Watson Watts. Hawa watu 9 ndio walianzisha African Association. Sasa na huu ndio msingi, hawa watu hawataji mahali popote. Chama kikaanza, lakini utaona chama hiki kimetawaliwa zaidi na Waswahili, hakuna watu wengine. Ikawa hata matatizo yao wanapitishia katika chama cha Association. Kleist na Mzee bin Sudi wakamwongeza mwenzao mmoja anaitwa Mzee Tembora, jina lake litakuja, lakini
Sorry, huyu Kleist alikuwa ni mzungu au nani Mwafrika? Lakini jina limekaa kizungu.
Kleist jina lake ni Kleist Abdalla Said.
Kwa hiyo hapo hamna mzungu.
Hakuna mzungu,
Okay, wote ni mablaki wa Tanzania.
hakuna mzungu, hakuna mzungu bwana. Ali Jumbe Kiro, kamwongeza mzee mmoja Ali Jumbe Kiro, wakawa watu watatu, wakaambiana hiki chama tukiache kiwe kinashughulika na mambo ya siasa tu na kwa watu wote, sisi tufungue chama chetu cha watu wa pwani, Waswahili sisi, Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Wakafungua chama cha Aljamiatul Islamia fi Tanganyika mwaka 1933, na hii kichama kilitia nguvu sana chama hiki cha African Association, kwa sababu hiki chama kilikuwa cha wenyeji wenyewe. Ndani utakuta Wanubi, utakuta hawa Wazulu wengi, Wamanyema wenyewe, Wangindo, Wazaramo. Kilikuwa na nguvu na ndio kilijenga. Kuna jengo pale, sijui kama mnalijua, linaitwa Aljamiatul Islamia. Sasa hivi limechukuliwa na serikali na ilikuwa ni shule vile vile. Sasa siasa zinakwenda, lakini chini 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 chini, si siasa ambazo zinaweza zikamtia joto Mwingereza. Mwingereza alikuwa amestarehe kabisa.
Kwa hiyo sasa Nyerere aliingiaje kwenye vita?
Okay. Vimekuja vita vya kwanza vya pili vya dunia, ile 39 mpaka 45. Wametoka askari hapa kwenda kupigana Bama. Katika hawa askari hawa Alikuwepo mtoto, watoto wawili wa Kleist, Abdul Wahid na Ali. Abdul Wahid yeye alikuwa conscripted kutoka shule tu, na alikuwa anasubiri. Fikra ya babake ilikuwa huyu mwanangu lazima afike Makerere, lakini ile ndoto ilikatwa, akapelekwa Bama, King's African Rifles, Bama Infantry, kwenda kupigana na Wajapani. Hakupita hata miezi mitatu minne, mdogo wake Ali akatoroka na miaka 16 tu kuingia jeshini, na yeye akapelekwa Bama. Sasa kule Bama, baada ya vita sasa, Waafrika wakaambizana, jamani, sisi tumekuja huku tunampigania nani? Huyu mtu anatutawala sisi. Sisi tukirudi kwetu lazima hao Waingereza tuwaondoe, tuanzishe vuguvugu la siasa ya kumwondoa Mwingereza. Na ukisoma kitabu hiki kaandika Judith D. Listowel. Hiki ni kitabu cha kwanza ambacho kimeandika harakati za uhuru wa Tanganyika. Hiki kitabu kimetoka mwaka 65, lakini 63 Judith Listowel alikuja pale Dar es Salaam kufanya utafiti Tanganyika, kuandika kitabu hiki, na mtu alimpokea alikuwa ni Abdu Sykes. Kwenye kitabu hiki anasema ilikuwa tarehe 24 kuamkia tarehe 25 mwaka 45 Disemba, Christmas Eve, mkesha wa Christmas, wamekaa kwenye kambi inaitwa Kalieni nje kidogo ya Bombay. 6 Battalion ya Burma Infantry. Abdu Sykes anawaambia wenzake, wa jamani, tumekaa hapa sasa. Hapo ndo wanarudishwa kwenye nchi zao, vita vimekwisha, Uingereza wanarudisha Afrika katika nchi zao. Watu wa kwanza kurudishwa walikuwa wazungu, wanasema sisi tunahitaji zaidi kurudi nyumbani kwetu mapema kuliko nyinyi, subirini tukirudi makwetu sisi. Lakini nchi zote ile wa Nyasaland walipeleka majeshi Zanzibar, hapa Uganda, Kenya, lazima sisi tuwaondoe hao wakoloni. Na ipo katika dari za Abdu Sykes aliandika hii kuwa tumeweka azimio sisi tukirudi Dar es Salaam lazima tuwaondoe Waingereza nchini kwetu.
Okay.
Sasa naam, nataka kuniuliza jambo.
Yes, nataka nikuulize saa hapo umesha, kwa sababu tumeongea mpaka tumeingia katika masuala ya uhuru. Kabla tujafika huko, nataka nijue umeshaielezea taa. Sasa Nyerere siasa anaianzaje mpaka anakuja kuingia kwenye taa?
Kuna mtu mmoja anaitwa Hamza Kibwana Mwapachu, amezaliwa mwaka 1913 akafariki mwaka 1962. Kama utamtafuta mtu huyu mmoja ambaye alishajiisha vijana wenzake kwa lazima tuikomboe nchi yetu, basi ni Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu alikuwa na akili nzuri sana. Huyu Hamza Mwapachu ndio baba yao akina marehemu Bakari, Juma, Rahma, alizaa watoto vile vile kuja kufanya ambao walikuwa na akili nzuri na walifanya makubwa katika nchi yetu. Yeye Hamza Mwapachu kwanza kasoma uganga, medicine, lakini hakupractice. Akaenda chuo kikuu cha Cardiff, Uingereza, akaenda kusoma social studies. Yeye alikuwa na kazi moja. Alipokuwa Makerere, yeye alikuwa anakaa dormitory moja na Julius Nyerere, na walikuwa ni marafiki wakubwa, wote wenye vichwa vikali. Hamza na kichwa kikali, mwalimu sifa zake tunazijua. Akawa anatafuta vijana ambao watakuja kuiendesha African Association wakati huo, lakini imeshabadilisha jina, inaitwa Tanganyika African Association. Mwaka 48 ndio walibadilisha jina ili wawaondoe Waingereza hapa. Na Hamza alikuwa rafiki mkubwa wa Abdu Sykes, ingawa walikuwa wamepishana sana kwa umri. Hamza kama nilivyokuambia kazaliwa 1913, Abdu kazaliwa mwaka 1924, Mwalimu 1922. Na huyu Hamza Mwapachu Ndiye alimuibua vile vile Paul Bomani Mwanza kule. Sasa ikaja mshawasha wa kuibadili Tanganyika African Association kiwe chama ambacho kitafanya kazi hasa ya Afrika kwa nia ya kuwa chama cha siasa. Lakini hiki chama wao wako nje, vijana wale waliosomeshwa na Waingereza wenye fikra za mapinduzi wako nje. Na hapa nitakutajia, kulikuwa na madaktari watano, hawa wote wamesoma Makerere hawa, wenyewe wakijiita Action Group, wakitia mshawasha ndani ya TANU kwa jamani, lazima tufanye kitu sisi hapa. Kulikuwa na Dr. Joseph Mutangarwa, huyu ndio Mwafrika kwanza Tanganyika kupata shahada ya udaktari. Kulikuwa na Wilbert Munjisi. Wilbert Munjisi alikuwa na akili kali sana huyo. Kulikuwa na Michael Lugazia, kulikuwa na Luciano Tsere, Dr. Tsere, na kulikuwa na Dr. Vedastus Kyaruzi. Sasa Hamza akamshawishi Abdu. Sasa hapa hiki kisa ananihadithia Dossa Azizi katika wale watu 17 walionyesha chama cha TANU na watu waliompokea Mwalimu Nyerere na watu ambao walikuwa wakitoa pesa kuisukuma TANU na TANU. Dosa fanya naye mahojiano, kanambia siku ilipovamiwa ofisi ya TAA kuondoa uongozi wa wazee, mimi nilikuwepo, na ndani ya ofisi ile waliingia watu hao wawili, waliingia Hamza Mwapachu na Abdu Sykes, kwa sababu wazee walikuwa wataka kuitisha mkutano wa uchaguzi na sisi tuko nje, wakaenda pale kuwatoa ofisini kwa nguvu. Na nane alikuwa president? Wakati ule president alikuwa Mwalimu Thomas Plantan, na katibu alikuwa Clement Mtamila. Kuwatoa. Lakini Waingereza ni watu ambao wanataka mambo yote yaende in due process flow, mambo yaende kwa mpango wa sheria. Wakaambia hapana, hamwezi kufanya vurugu hizi, itisheni mkutano, mpange uchaguzi na hawa watakugombea, unabadilisha uongozi, akisibadilisha uongozi kwa kutumia nguvu. Sasa pale kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Schneider Plantan. Huyu Schneider yeye na kina Sykes hawa ni jamaa, wazee wao wote walikuja kutoka Mozambiki kuja hapa Tanganyika na majeshi ya Kijerumani kuja kuweka Tanzania katika hali ambayo inaweza kutawalika kwa kupigana na Bushiri na Mkwawa. Schneider alipigana vita vya kwanza vya dunia na alikuwa na chuki sana na Waingereza. Schneider alikaa kwenye kiti ni kaka yake Mwalimu Thomas Plantan. Kaambia kaka, tokeni bwana kwenye mkutano. Watu wanaogopa kusema. Schneider akasimama anawaambia Waingereza, sisi tunataka kufanya uchaguzi hapa bwana. Uchaguzi ukafanyika bwana, na wale wazee, Mwalimu Thomas Plantan akatolewa kwenye wenyekiti na Clement Mtamila akatolewa na rais akachaguliwa Dr. Vedastus Kyaruzi na katibu secretary akawa Abdu Sykes mwaka 1950.
Sawa.
Sasa hapa ndo tunaanza siasa mpya. Waingereza ule upepo waliuhisi, wakaona na hauwezi wakauacha upite hivi, lazima uwekwe mahali utulizwe. Governor Edward Francis Twining akasema, jamani, nyinyi mnazungumzia siasa, mnazungumzia uchaguzi, Kwanza fanyeni kitu kimoja, tupeni mapendekezo ya katiba ya nchi hii. Mnataka Tanganyika Waingereza waitawale vipi? Na hii ilikuwa changamoto kwa vyama vyote vya kijamii vilivyokuwa Tanganyika, lakini chama ambacho kilikuwa kinaonyesha kuwa kinaweza kufanya jambo lilikuwa ni TAA, na TAA lilikuwa na nguvu sana ni tawi hili ambalo lilikuwa Dar es Salaam, ambalo nimeshakuchagua, nishakwambia kuwa nani walikuwa viongozi hapa. Sasa walichofanya TAA ni kuwa walitengeneza kamati wakaiita TAA Political Subcommittee. Siku zile kwa wafanyi tafsiri ya jambo lolote, lakini mimi wakati naandika kitabu cha Abdul Sykes nikaona kufanya tafsiri, nikaita hii kamati ndogo ya siasa ndani ya TAA, na wajumbe walikuwa mwenyewe President Dr. Kyaruzi, Abdul Sykes katibu, Hamza Mwapachu ambaye yeye ndio alikuwa msukuma mambo, Sheikh Hassan bin Amir yeye alikuwa ni mufti wa Tanganyika, Saidi Chaurembo katika yeye alikuwa hakimu mahakama ya Liwali, mahakama ya Kariakoo. Katika watu hakuwezi kuelesha jambo hapa bila wenyewe, hao ndio wazara mwenyewe kina Chaurembo. Alikuwepo Steven Mhando, alikuwepo na mzee John Rupia, na kuna mtu mmoja Abdu alimleta katika ile kamati, jina lako ulione, lakini mtu muhimu sana akiitwa Earl Seaton. Earl Seaton alikuwa Mbermuda. Earl Seaton alisoma Uingereza pamoja na Chief Thomas Marealle, na Thomas Marealle akamtia moto Seaton, akamwambia, bwana wewe njoo ufungue ofisi yako bwana ya sheria Moshi, nini unataka kukaa huku kwenu Bermuda huko, alikuwa mtu kutoka Bermuda huko. Kwa hiyo akaja Earl Seaton akawa anafanya shughuli zake Moshi, na huyu Earl Seaton akawa rafiki mkubwa sana wa Abdul Sykes kupitia Chief Thomas Marealle. Thomas Marealle na Abdul walikuwa ni marafiki wakubwa. Abdul akamwambia Seaton, utusaidie sisi katika kamati hii tunatengeneza mapendekezo ya katiba. Walikuja na mambo mengi katika yale mapendekezo, lakini yako mambo mawili Waingereza yaliwakera sana. Waliwaambia, kwanza, tunataka bunge ile Legislative Council, bunge la Uingereza Tanganyika, wajumbe kwenye bunge lile wasichaguliwe tu na serikali, wapigiwe kura na wananchi wote. Jambo la kwanza. Pili, tunataka hili lifanyike kwa kipindi cha miaka 13.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
1950.
1950. Hapo tayari Nyerere kashaingia nani kwenye nani?
Bado wala hakuna mtu anamjua Nyerere, hakuna mtu yoyote, wala hajasikika mahali popote. Tutakuja kwa Nyerere, tutampata. Baada ya miaka 15 Waingereza mtukabidhi nchi yetu. Ili jambo la kukabidhi nchi Waingereza hawakulipenda. Akawa anatazama sasa, nani wanaleta maneno haya ya sisi kuondoka Tanganyika? Na mara moja wakawajua, sema hawa ni hii political subcommittee. Kwa hiyo wakaamua kuichangua kwa kuwapiga uhamisho. Hamza Mwapachu akaondolewa akapelekwa Nansio, visiwa vya Ukerewe. Dr. Kyaruzi akaondolewa Dar es Salaam akapelekwa Kingolwira Prison Morogoro.
Kwa kosa gani?
Hilo la kutoka kutengeneza mapendekezo ya katiba ambayo yanasema Waingereza waondoke. Abdul Sykes chupu chupu, kazi yake alikuwa market master pale Kariakoo, chupu chupu wakati wa kazi yake ikawa hapa Dar es Salaam na ile Action Group Wao madaktari walikuwa wakijiita Action Group. Hapo kulikuwepo na Kiaruzi, alikuwepo Sere, alikuwepo na Michael Gazia, na hawa wakachanguliwa wakapelekwa kwenye majimbo, ikawa nguvu sasa ya taa inakwenda chini. Na vile vile Waingereza wakatoa government circular namba 5, kali sana hiyo,
Kwa hiyo ilifanya kama kukinyong'onyesha, kukidhoofisha.
inapiga marufuku watumishi wa serikali kujihusisha na siasa.
Mm. Okay.
Sasa Abdu akenda kwa Hamza Mwapachu
Ilikuwa ni chini ya Mwingereza.
mwaka 50, akenda sasa itakuwa 51, akenda kumwona Hamza Mwapachu kumuuliza hali ya chama Dar es Salaam ndio kama unavyoiona, nimebakia mimi peke yangu, wote wameondoka pale,
Wapi?
umeondoka makao makuu. Ilikuwa mtaa wa Lumumba siku zile ukiitwa New Street, ndio kwa makao makuu ya taa. Sasa tunafanya nini? Hamza Mwapachu akaja na fikra akamwambia Abdu, muhimu kwa sasa, ukirudi Dar es Salaam lazima utafute mtu wa kuwepo ofisini muda wote ambaye chama kitamlipa, tuwe na executive secretary ambaye chama kitamlipa pesa, mshahara, awe anaangalia mambo ya kila siku ya chama cha TANU. Katika yale mapendekezo, ukisoma yale mapendekezo ya katiba utajua kuwa kuna mkono pale wa Earl Seaton. Earl Seaton akamwambia Abdu, nyinyi kama hamkufungua mazungumzo na UNO, ambayo Tanzania ilikuwa ni mandate territory, nchi chini ya udhamini wa Uingereza, Waingereza watakuchezeni sana nyinyi hapa, hamtofika popote. Lazima mfungue mazungumzo na UNO, kwa sababu Waingereza wameletwa Tanganyika na UNO, na UNO wamewapa masharti. Kulikuwa na article 26 na 27 kuwa watawatizama Waafrika kama kuwalea, na watakapofika katika hali ambayo Waafrika wanaweza kujitegemea wao wenyewe, wanaweza wakaendesha mambo yao, wapende nchi yao waendeshe wenyewe. Sasa Abdu akafanya mambo mawili. Kwanza kufungua mazungumzo na UNO, na sasa hivi Abdu sasa hapo mwaka 51 ile kisha kuwa acting president, kwa sababu president Kyaruzi alikuwa alipelekwa Morogoro Kingolwira, akawa anakuja Dar es Salaam kuendelea na shughuli wakati wa weekend zile. Waingereza wakampeleka Nzega, wamuone kama anaweza kurudi Dar es Salaam. Ikawa hapa yuko president, acting president Abdu Sykes, na yeye wakati huo secretary. Abdu akamwajiri mtu mmoja anaitwa Alexander Tobias. Ikawa ofisi inafunguliwa siku zote. Lakini sasa chama hiki hakiwezi kwenda kwa mtindo ule kuwa ni chama cha kijamii, ingawa walikuwa wanajiingiza ingiza kwenye siasa. Lazima hiki chama kibadilike kiwe chama cha TANU kama walivyokubalia, chama cha siasa kama walivyokubaliana kule Kalieni Camp Bombay mwaka 1945. Sasa anatafutwa kiongozi. Abdu yeye mtu wake ambaye alikuwa anamfikiria aingie taa wamchague kuwa president, na mwaka unafuatia waunde chama cha TANU, ilikuwa Chief David Kidaha Makwaia wa Siha. Chief David Kidaha Makwaia alikuwa mbunge wa Legico. Walikuwa wawili, alikuwa yeye na Chifu Abdieli Shangali. Hao wote hao machifu na walichaguliwa na Waingereza.
Kwa sasa mimi katika nani zangu nimeangalia kipindi ambacho Nyerere ameenda Makerere ndipo alipojiunga na TANU, kipindi ameenda kusomea ualimu.
Na naam,
Ndio sasa hebu idadavue vizuri hapo.
si kama alijiunga, alianzisha sita, alianzisha chama cha Afrika, chama cha wanafunzi. Wanafunzi unajua,
Wanakuwa na vyama.
lakini si chama ambacho unaweza kukipa umuhimu. Nyerere alijiunga na TAA Tabora 1946.
Tabora. Ni wakati tayari ameshatoka Makerere, si ndivyo?
Kishatoka Makerere, yuko Tabora anasomesha.
Sasa nataka nione ile linki ya kutoka pale Tabora walipokuwa wanafundisha na kuingia kwenye hichi chama.
Una haraka sana na Nyerere wewe,
Yaani nataka tu angalau tufupishe.
una haraka na Nyerere kwa sababu ukifupisha hutopata ile picha kamili. Nimekuletea Chief Kidaha Makwaia hapa.
Yes, okay.
Chief Kidaha Makwaia ndio alikuwa mtu ambaye angeweza kuongoza chama, sio Nyerere wakati ule.
Mm.
Kidaha Makwaia tayari yuko kwenye bunge la Uingereza hapa, na ukitaka kumjua Chief Kidaha Makwaia uwezo wake, usome barua ambayo kaandika Wilbert Monjisi.
Ah, kwa hiyo Kidama yuko kwenye bunge la Uingereza. Mm. Okay, sasa shida ni nini? Nitakuwa nakosa picha zao.
Nitakupatia picha zote mimi nazo, kila kitu nitakupatia.
Haya, haya.
Lakini Chief Kidaha alikuwa anatawala chini anao machifu kule Musoma karibu 50, na alikuwa na bendera yake na alikuwa na palace yake, ofisi hasa ya chifu. Kuacha haya uje kwenye chama cha TAA, chama ambacho kinasaguana na Uingereza, lilikuwa ni jambo zito. Kidaha hakuweza kuchukua fikra ile. Ndipo 52 sasa Nyerere kamaliza masomo Uingereza, Edinburgh, amekuja Dar es Salaam. Sasa umsikilize mwenyewe anasema nini Mwalimu Nyerere. Anasema yeye alimuuliza ya Joseph Kasella Bantu, hapa nani anashughulika na TAA? Kasella Bantu akamwambia hapa kuna mtu anaitwa Abdu Sykes. Akamwambia nipeleke. Ndio hapo kwa mara ya kwanza mwaka 52 Julius Nyerere anakutana na Abdu Sykes nyumbani kwake Abdu, mtaa wa Stanley na Sikukuu, na urafiki mkubwa sana ukawa. Na mara moja akili ya Abdu ikamwambia, ile shida yetu ya kutafuta kiongozi wa kuongoza chama cha TAA na tuunde chama cha TANU, lakini akataka apate fikra
Kata.
ya Hamza Mwapachu.
Kata kwanza, hebu kata kwanza. Weka hicho kitu kama.